Tena hao Simba na watahadharisha, huyu Ahmed Ally ni Yanga. Yanga kindakindaki nilialia. Ameenda kuwachunguza, tutawapasua siku moja 7 ndio atakuja kujua kwamba huyu Ahmed Ally anatoa siri. Kwa sababu Haji anajua siri zao na yule amempeleka ameweka kirusi, hawajui kwamba ni kirusi kile, lakini siku kikianza kuwatafuna ndio utajua jamani, haya maneno tuyafanyie kazi. Kile ni kirusi kitawamaliza. Nawaambia Simba wawe naye makini hichi kitu, na washauri wawe naye makini, wasimuingize ndani. Wakimweka ndani kesha wamaliza. Yanga itachukua ubingwa bado mechi 10, huyu akiingia ndani. Nawaambia Ahmed Ally ni mwananchi, mimi naufahamu vizuri, ni Yanga kindakindaki. Ya, mimi naitwa Ernest Mazuguzwa au Chipogolo, niko tawi ya Poti Dodoma. Sisi tunaangalia kwanza timu yetu inavyoenda, tukiwa na msemaji wetu maarufu kabisa Mzee Bugatti, taalamu, semaji la dunia. Hakuna mtu wa kufananisha na mtu kama Bugatti. Ukifananisha Bugatti unatafuta laana au dhambi ambaye haitasamehewa. Mtu ukiangalia Simba wanakusanya watu lakini bado hawajapata mtu mbadala wa Bugatti. Wamejaribu kukusanya Mwijaku, sina nani, hamna kitu, lakini jamaa akiongea tu siku moja kafunika wasemaji 30. Wamleta Ahmed Ally, hamna lolote. Yule kazi yake kubwa ambayo kwa anafiti kwenye mshikemshike viwanjani pale, kaingia choo cha kike, hawezi kushindana na mwanaume Bugatti. Yule kazaliwa kwa ajili ya kusema, habahatishi. Huyu Ahmed Ally naamini bado hata siku moja hajaita press Bugatti. Akiita tu press yule atapoteana, hamna mtu pale wa kushindana na Bugatti. Na anamwambia mimi natoa masalamu kwake, asijidanganye kumsema, atapoteana. Angalie kazi yake. Yeye hana uwezo wa kushindana na Bugatti. Bugatti ni kitu kingine. Yaani huwezi kushindana naye. Yule kazaliwa kwa ajili ya kuongea, hana kingine cha msingi zaidi ya kuongea. Afu anaujua mpira, habahatishi. Kazaliwa kwenye mpira, akakua kwenye mpira, kautangaza mpaka anausemea. Sasa yeye katoka tu juzi juzi kusoma kuwa mwandishi wa habari, leo haja shindana na Bugatti, ni kitu ambacho kiwezekana. Mimi nimshauri aangalie kazi yake, asitake kufuatilia mtu kama Bugatti akashindana naye. Mimi namshauri kabisa, akishindana naye atapotea. Watamfukuza kesho kama kocha mwenye mashati makubwa yule. Yule hana muda mrefu. Kocha ana mashati makubwa kama nini, anavaa mashati mzito kama Kalebera. Naamini hana muda mrefu, atamfukuza. Mechi mbili za Zanzibar atatolewa na yeye atafukuzwa kazi kama Shibobo amemfukuza. Kwa hiyo mimi niwashauri Simba waangalie mtu wao, wamshauri asikurupuke, afanye kazi kutumia akili yake, asishindane na mtu. Kwa sababu nakumbuka kuna msemo mmoja aliambiwa na Masaburi kwamba usishindane na watu. Sasa yeye naona toka juzi ana post post vitu kama anachokoza watu. Namshauri aache kuchokoza watu, atapoteana. Hii kazi haitaki maneno maneno ya uongo. Kazi hii kuna watu wenye kazi yao walioizoea. Amezaliwa akakuta babake anacheza Sweden, sijui Marekani. Yeye babake amecheza mpira wapi? Hajai, hatujui historia babake. Huwezi kushindana na mtu ambaye kazaliwa kwenye mpira. Aachane hii biashara kwa ushauri wangu. Hasa Ahmed Ally aache kushindana na Bugatti, afanye kazi yake yeye kama yeye. Yaani yule anabahatisha, anapita njia za Manara. Hana njia mbadala ambaye anaweza kapita yeye watu wakaelewa kwamba huyu ni Ahmed Ally kaja na kitu fulani. Hana mapya. Mapya hana. Yaani kila anachokuja nacho cha zamani. Kwa hiyo mimi nikimshauri hapo kutoka hapo asihangaike kupita njia za mtu. Yule Bugatti atabaki kuwa Bugatti. Yule sasa hivi umaarufu alionao sio wa dunia hii. Senzo kumtaka Bugatti sio kwamba kwa amepoteana, alijua kabisa kwamba nataka mtu ambaye anajua kuja kufanya kazi. Kwa hiyo nikimshauri kupita hapo, aachane hii biashara, asihangaike. Yeye afanye kazi yake. Wamempa habari, afisa habari, atulie, awe kama Bumbuli aongee. Bumbuli mbona anaongea kistaarabu, hamsemi mtu wala nini, akiongea anaongea. Lakini yeye anataka kushindana na Bugatti, ni kitu ambacho kizo. Ile dude ni kubwa fulani, dude fulani ile ambayo limewekwa na Mwenyezi Mungu ambayo halitikisiki, wasijaribu kushindana nalo. Ndio nachowaambia. Yule kwanza mimi ninavyojua vizuri zaidi, ukifuatilia hata vibonzo vyake vingi anaifagilia sana Yanga. Kule kakurupuka njaa zimempeleka. Na siamini kule watamlipa vizuri. Mara sana sana atakuwa analipwa 700,000 au 6. Hana uwezo wa kulipwa milioni 2 au 3. Kwa hiyo njaa zimempeleka kule. Kwa hiyo alivyokuwa anaongea vile kutengeneza njia sahihi, labda atapewa na yeye mkate wa siku hiyo. Ndio maana. Lakini naamini kule njaa imempeleka. Na naamini siamini kama watamlipa hela labda milioni 2 au 3. Watamlipa 700,000 8, zaidi milioni. Sasa njaa zitamuua, aachane hii biashara.
Asishindane na Bugatti. Bugatti anachukua mshahara sio kawaida. Atembelea gari anayetembelea limeandikwa Bugatti, analipa milioni 15 kwa mwaka. Yeye gari anayetembelea Starlet. Sasa atashindana naye wapi? Hawezi kushindana na mtu kama Bugatti, anahangaika. Yanga itabaki Yanga. Hawezi kushindana na timu yoyote duniani hapa. Yanga itabaki Yanga, ina ukombozi wa Afrika hapa. Sasa anahangaika Tanganyika na Tanzania. Yanga imehusika kwenye kutafuta uhuru wa nchi. Sasa yeye anaijua Yanga, anakurupuka. Kwa hiyo mtu yote akizaliwa anazaliwa ni mwananchi. Tena mimi nawatahadharisha, yule njaa zimempeleka na siku ipo siku atakuja kutoa siri, watampiga mawe. Tena hao Simba nawatahadharisha, huyu Ahmed Ally ni Yanga. Yanga kindakindaki nilialia. Ameenda kuwachunguza, tutawapasua siku moja 7 ndio atakuja kujua kwamba huyu Ahmed Ally anatoa siri. Kwa sababu Haji anajua siri zao. Na yule amempeleka ameweka kirusi, hawajui kwamba ni kirusi kile. Lakini siku kikianza kuwatafuna ndio utajua jamani, haya maneno tuyafanyie kazi. Kile ni kirusi kitawamaliza. Nawaambia Simba wawe naye makini hichi kitu. Na washauri wawe naye makini, wasimuingize ndani. Wakimweka ndani kaisha wamaliza. Yanga itachukua ubingwa bado mechi 10. Huyu akiingia ndani, nawaambia Ahmed Ally ni mwananchi, mimi naufahamu vizuri, ni Yanga kindakindaki. Mara 1000 wangemwacha Kamwaga, maana Kamwaga alianza yeye akaja kumwachia Manara. Ilionekana nyewe za Kamwaga zilikuwa nzuri zaidi, Manara akaziendeleza. Sasa wamemtoa Kamwaga, wamemleta Mwijaku. Mwijaku kafikia kuwatukana. Kaanza kusema oh, nitavua nguo. Sasa mwanaume kabisa useme unavua nguo, utembee mtaani umevua nguo, una familia. Yule mimi nahisi sio riziki cha kwanza. Alafu pili, kwa wamemleta yule mdada si mwimba tarabu, yani vurugu tu, yani kwa hiyo wanatapatapa. Yani mimi nakwambia siongelei kwamba kupendelea Manara kwa sababu kaja Yanga. Manara yule yuko Simba, si tumehangaika sana kutafuta mtu kama Manara kumdhibiti. Kwanza mtu alikuwa anamdhibiti alikuwa ni mmoja tu, Jelimulo. Alipotoka Jelimulo tumehangaika, tumeleta Dismas hamna kitu, tukaleta Bumbuli, tukakusanya watu. Yeye mmoja, sisi tuliweka watu zaidi ya watatu, lakini bado akana atupiga. Na kuhakikishia yule Ahmed Ally, ngoja ligi ianze. Huko Zanzibar kwenyewe watapoteana kwanza mechi ya kesho kutwa. Naamini hawana muda mrefu, wataambia bwana apumzike, tumtafute mtu mwingine. Kuna watu naamini wanajidanganya, wanajua Haji Manara bado yuko Simba. Hawajaona juzi analipa pesa kuchukua kadi ya Yanga. Sasa atakuwa na kadi mbili, yeye kichaa. Yeye ni mtu mwenye akili timamu. Kadi ile kesha irudisha, na uhakika sio kairudisha, kaichoma moto kwa sababu kaona haimfai. Kwa hiyo sasa hivi ni mwanachama wa Yanga, kalipa hela yake 29,000 na kaiposti, watu wameona sasa nishachukua kadi. Wanajidanganya kwamba mimi bado Simba, waachane na mimi ni Yanga. Juzi anaongea mwenyewe. Kwa hiyo ni washauri wasihangaike na Haji. Haji kesha kuwa ni mwananchi. Kazaliwa kwenye nchi ya wananchi waliokuwa safi, babake mwananchi, babake mdogo mwananchi, mtoto wake wa kwanza wa kumzaa ni mwananchi mpaka kesho. Sasa atakuwa aende kwa timu zingine. Yeye mwenyewe kesha sema ukienda kule ni matatizo tu yanakupeleka. Na asema kabisa kwa mdomo wake kwamba nilikuwa natafuta njia ya kuja Yanga. Sasa nijue nitapita wapi. Ikabidi nipite vichochoroni, lakini nimeshafika sehemu sahihi. Kwa hiyo naamini yule ni mwananchi, sio tena mtu wa Simba. Aliichoma moto, hawezi kurudisha kwa sababu anaichukia zaidi. Unajua kitu unachokichukia, kwa mfano, hata kama ukiwa na mke mkigombana sana, yani kwanza zaidi, siamini kama utahangaika kutafuta talaka, itabidi atafute yeye. Wewe utamwacha, utafanya shughuli zake. Yaani hata huwezi kwenda kusimama naye mahakamani. Ukienda naye kusimama naye mahakamani, maana kwamba unataka kumrudisha. Sasa yule hakutaka hata kuonyesha kwamba anarudisha kadi kwa sababu hataki kurudi kwao, kaenda kuichoma moto.